Nimejaribu kupiga stori na kiongozi mmoja ndani ya benchi la Simba kuhusiana na hukumu ya mwalimu Pablo. Binafsi ilinifikirisha sana matukio ya kujirudia kwa mechi tatu. Bwana, haya ni maneno ambayo amezungumza moja kati ya wachambuzi wa soka hapa nchini, nikimzungumzia Fahan Jiyara, moja kati ya wachambuzi wazuri sana, na anakwambia amejaribu kupiga stori na moja kati ya viongozi kwenye benchi la Simba kuhusiana na hukumu ya mwalimu Pablo, na anasema binafsi ilinifikirisha sana matukio ya kujirudia kwa mechi tatu. Hebu tutazame alizungumza nini na yeye na tufahamu zaidi juu ya kile kinachoendelea. Lakini kabla sijaendelea, nikukumbushe hii ni Talent Online TV. Asante wewe ambaye umesubscribe, lakini kama bado hujafanya hivyo, na kwamba gusa maneno mekundu ambayo yanasomeka subscribe, lakini pia turn on notification. Anasema kiongozi akaniambia wanakubali kuwa kwenye mechi ya Mbeya City Pep Sako ni kweli hakuongea kuongea na Manungu dhidi ya Mtibwa, pia hakuongea baada ya mechi. Anasema kiongozi akaniambia wanakubali kuwa kwenye mechi ya Mbeya City pale Sokoine, kumradhi, pale Sokoine ni kweli hakuongea na Manungu dhidi ya Mtibwa, pia hakuongea baada ya mechi. Ila mechi ya Kagera Sugar dhidi ya Simba, baada ya mechi, wakati wanahitaji kocha azungumze, Simba wakamwambia atazungumza kocha mkuu Pablo kwa kuwa ataelezea vyema na sio kocha msaidizi. Baadaye wahusika walimwambia kuna shida ya lugha, hivyo wanaomba Matola akaongee, ila kiongozi aliendelea kuwasisitiza kuwa kutokana na matokeo anayepaswa kuongea ni head coach, kwa kuwa ndiye mtu sahihi zaidi. Hivyo anadai kocha mkuu hakukataa kuongea baada ya mechi ya Kagera, bali wahusika walishindwana na kiongozi kuhusu nani aongee, ikisemekana tatizo ni lugha. Hayo ni majibu ya kiongozi baada ya mimi kuhitaji kufahamu inawezekana vipi Simba wakaruhusu makosa ya rejareja kama haya. Kama tatizo ni lugha, je, ni kosa la nani? Naomba pia hapo upande wa comment, hebu comment hapo inakuwaje? Maana umesikia mwanzo mwisho kila alichokizungumza Fahan Jr, moja kati ya wachambuzi wa soka hapa nchini, akizungumzia swala la viongozi wa Simba kutoongea baada ya mechi, na imekuwa ni kawaida, sio kwetu tu, kwenye mchezo wa soka, soka la miguu, au sio? Lazima baada ya mechi kukamilika atafutwe captain, atafutwe kocha msaidizi, kocha mkuu azungumzie vipi mchezo ameuonaje, mambo yalikuwaje na vitu kama hivyo. Lakini kwa Simba kuanzia Mbeya City, lakini pia pale Morogoro dhidi ya Mtibwa, na pia mechi ya juzi hawakuweza kuzungumza lolote. Kwa hiyo inasemekana kuwa tatizo lilikuwa ni hawajakataa kuzungumza, ila tatizo lilikuwa ni lugha. Sasa je, kama tatizo ni lugha, nani mwenye kosa? Hebu naomba achia comment hapo tutazame na tujue unatupata kupitia wapi. Hii ni Talent Online TV. Asante wewe ambaye umesubscribe, asante wewe pia ambaye umetufuatilia kunako mitandao yetu ya kijamii. Ikiwa bado hujafanya hivyo, huu ni wasaa wako kabisa wa kugusa maneno mekundu ambayo yanasomeka subscribe, lakini pia unaweza kutana na notification ikiwa lengo ni kupata taarifa zetu zote. Nikutakia utazamaji mzuri wa update zetu nyingine. Asante, na mimi niseme hii ni Talent Online TV. Bye bye.